Mimi lililonivutia kuliko lote na nilisubiri kwa hamu. Sasa ngoja nione lile Land Rover. Niwe mkweli. Nikasema mkuu wa mkoa ataweza kweli Land Rover zote hizo? Sasa zilipotoka, unajua nyinyi vijana hamwezi kujua, sisi gari ilikuwa ni Land Rover.
Mm. Eh.
Na kilichotuvutia kwenye Land Rover ilikuwa ni ile four wheel gear. Na ile ilikuwa inaitwa Kawawa.
Mm.
Weka Kawawa. Maanake Rashid Mfaume Kawawa aliaminika kabisa kwamba yeye hakuna linalomshinda, yani lolote gumu mpeleke yeye, anaweka ile four wheel, yani ikaitwa Kawawa. Kwa kazi nyingine ilikuwa wakati wa summit ya EAC.
Yes, Afrika Mashariki.
Funga huo watu wamekula nyama mpaka wakasema, he, hawa ng'ombe hawa mbona hawaishi?
Ilikuwa nzuri sana.
Nashukuru sana.
Prof, karibu.
Basi niko tayari. Tumekuja kuona ujenzi wa uwanja wetu huu wa Arusha kwa ajili ya mashindano ya AFCON.
Ndio. Sawa kabisa.
Sasa nikasema nije nione mimi kwanza, alafu baadaye tena tutakuja delegation ya sio tu wizara ya kwangu, lakini na wizara zote husika.
Mm. Sawa kabisa.
Moja ya kuileta AFCON Arusha ni kwa sababu Arusha ni Arusha. Anaposema Arusha ni Arusha, Arusha ni mji wenye jiji lenye sifa zake.
Mm.
Na tunaamini kabisa watakapokuja kucheza hapa AFCON Arusha hawataishia tu kucheza mpira.
Mm.
Moja ya hifadhi ambazo umeanza kuzipa umuhimu na ni vizuri sana tukazipa umuhimu, tukaipa umuhimu ni hifadhi ya Arusha.
Mm.
Maana yake hata mtu ambaye ana muda wa kukaa Arusha saa 12 tu, alafu baada ya hapo aondoke, ana uwezo wa kutoka hapa akaenda Arusha National Park akarudi.
Mm. Arusha Makapu.
Lakini kingine ambacho tutakiongea tukienda huko, na hayo ni maono yenu watu wa mkoa wa Arusha na chini ya uongozi wako, ni kwamba isiwe tu uwanja wa mpira stadium, lakini sasa tuanzishe kabisa mji wa biashara na restaurant na nini.
Ndio. Mm. Biashara. Mm.
Kwa hiyo ni wazo jipya ambalo nadhani sasa katika viwanja vingine ambavyo tutavijenga isiwe tu ni kiwanja, mnakwenda kwenye kiwanja mkitoka mmetoka, lakini pale panapozunguka pawe na shughuli nyingine.
Mm. Ndio. Mm. Shughuli nyingine. Sisi Arusha sasa hivi tuna mambo manne ambayo tunajivunia nayo. Tunajivunia safari tourism, tunajivunia conference tourism, tunajivunia sport tourism, na sasa Daktari Samia anaenda kutengenezea medical tourism. Mwezi wa tatu huu tunaenda kuanzisha Dutch nao old school yao. Kwa hiyo utakuwa na community ya Wadachi wote watakuwa na kutana mara moja kwa mwezi, wanakula sehemu, wanabadilishana mawazo. Target yetu ni kwamba tuwe na aina kama nne hivi. Kwa kila mwezi utakuta kama ni Wadachi wapo, kama ni Wahindi wapo, kama ni Wachina yani kuwepo na aina fulani ya watu. Ukitaka leo nataka weekend nataka nikajichanganya nikae na Wadachi nijue maisha yao, historia zao nini. Unajikuta kuna sehemu ya kwenda kuwakuta community yao yote iko mahala pale.